Tufikie amani kama mbinguni, kwa sababu tukisema mvua tuhitaji, Mwenyezi Mungu tuondolee, atatuondolea. Tuwe tunafanya vitu vya msingi, likiwa lile kubwa ambalo hatujaliweza, lile ndio tunaliomba, linaondoka, maisha yetu yanaenda, safari yetu hivyo.
Kwa wanasema kwamba tukisema amani kama mbinguni, wanasema amani hiyo huku duniani hakuna.
Hakuna. Unakuwaje? Amani iko wapi? Iko wapi? Nchi gani wana amani hiyo kama mbinguni wakati watu wana shida? Amani watu wana njaa, amani watu hawapati vitu vya misingi, mahitaji muhimu mpaka leo bado hajapata. Wapi kunakuwa na amani kama mbinguni? Sasa mbinguni wewe unafikiri kuna shida?
Basi
Hakuna shida. Ina maana hata sisi ilitakiwa baadaye duniani pawe kama mbinguni, na Mwenyezi Mungu alisema tusimamishe ufalme wake, kwa sababu inatakiwa kweli ndoto zetu ziwe hivyo, na ndio ilivyo kwamba duniani panataka pawe na amani kama mbinguni, lakini atasimamia dunia ni kiongozi ambaye ni ana roho takatifu, yani kwamba ni mtu ambaye ana misingi ya kimungu na itasimama misingi ya kimungu. Mfumo wote utakuwa mfumo wa kimungu ambao wazungu wanashindwa, wao wana mfumo wa nguvu, kumbe mfumo ni wa Mungu, nguvu ni za Mwenyezi Mungu, ukuu ni wa Mwenyezi Mungu. Kiongozi ni binadamu, achukulie binadamu wote sawa, ahakikishe binadamu wote wanakuwa na wanapata vitu vyote muhimu pasi na kuwasurutisha wala masharti, kwa sababu sote tumeumbwa na Mungu. Wewe umejaliwa kuwa hapo juu tu ili uwafanye wenzako pia kupitia wewe kuwa hivyo. Mungu amekuonyesha hivyo ili uwafanye wenzako kuishi vizuri duniani kama mbinguni, na Mwenyezi Mungu kupitia wewe. Lakini watu wanataka cheo cha Mungu ndio wawe nacho wanadamu, ambacho sio sahihi. Binadamu unataka ukipewa uongozi umekaa kwenye cheo uogopwe, kumbe wa kuogopwa ni Mwenyezi Mungu tu. Binadamu inatakiwa usimuogope mtu, inatakiwa tuheshimiane, tujue mipaka, tujajua kikwazo kipi, tunaishi kwa umoja, usawa, mshikamano, hakutakuwa na mtengano. Hivyo ndivyo Mungu ambavyo alituagiza na alituumba, alitaka tuishi hivyo mpaka miaka kama buku, miaka 1000 tunaishi hapa. Lakini kuna watu walikuja kwa sababu walinkana toka siku zile, wakasema tutaenda kumzuia huyo kiongozi wako, aleta kaimu wako. Maana wewe jiulize, Mungu anamuumba mtu katika Qurani ya Uislamu, anasema ninamuumba mtu anaenda kuwa khalifa. Yaani kuna mtu nitamuumba kwa tope jeusi, udongo wa finyanzi mweusi unalotoka, yani nikimaliza kumtengeneza nitampuliza roho inayotokana na mimi akawe khalifa. Ndani ya mabano khalifa ni mfuatizi. We yani ni kaimu. Kitu kaimu unafikiriaje? Yani kaimu anagonga mihuri ya kukuti. Yani kaimu ase mtu akikwambia kaniwakilishe, ametoa heshima kubwa sana sana sana, ambaye mtu huyo jinsi ya kumjadili hakuna duniani. Mwandagasya, wewe badala yako unasema ndugu yangu kaniwakilishe pale, lazima nihangaike kwanza, nguo zote nitazipanga hivi kwamba naenda kumwakilisha mtu. Sasa Mungu ametuambia tumwakilishe yeye, tusimamishe ufalme duniani kama mbinguni, kwa idhini yake yeye. Mtu akija hapa aje kusimamisha hicho, anaweza kuja kuonyesha umwamba na kujiona wewe ni wa pekee. Kadiri unavyopata ukubwa na mwanga na ukubwa, ndivyo inavyotakiwa wewe katika nafsi yako uzidi kushuka. Yaani kadiri Mungu anavyozidi kukuinua, na wewe ndio inatakiwa ushuke. Inatakiwa ushuke. Yaani wewe yani unazidi kuwa kawaida, na ndio watu wanavyozidi kukupokea wengi. Yaani kadri unavyotaka kushuka ndivyo mapokeo ya watu kuwa makubwa na kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu aliyotuambia. Nani anamuogopa?
Mohamed Saidi Omari.
Naam,
Sasa kuna mataifa wale ambao kama unavyoona Israeli ya leo.
ndio.
Amezungumza Ayatollah Khamenei, kiongozi wa Irani huyu, kiongozi mkuu wa kidini wa Irani, kwamba Wayahudi wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine.
Ndio. Ndio.
Kauli hiyo ameizungumza kiongozi Ayatollah Khamenei kwamba Wayahudi wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine.
Bora.
Na sisi wengine haya mambo tumeshayazungumza sana, ubora huo tumeshausoma sana, tumeshauandika sana, lakini tunafahamu kwamba viongozi wetu, kumbe hata viongozi wakubwa kabisa wanafahamu haya ambayo tunayazungumza sisi, kwamba kuna watu duniani wamefika hatua wanajiona wao ni bora kuliko watu wengine.
Ni kweli.
Sasa hili ni tatizo kubwa sana, na wamejiona wao ni bora kuliko watu wengine.
Nadhani kwa sababu sijajua sasa haya maandiko nani aliwapa, kwa sababu kwenye maandiko yao yamewatambua kama wao ni bora kuliko watu wengine. Ubora huo unatoka kwenye maandiko yao, kwenye vitabu vyao.
Sasa nikwambie Mwandagasya.
Sasa sijajua, lakini pia vile vile kabla sijaendelea, kwenye vitabu hivyo hivyo ambavyo vimewapa wao kwamba wao ni bora kuliko wengine, lakini vikatoa na mwongozo na utaratibu kwamba mtakuwa bora endapo mkifanya 1, 2, 3, yani mtakuwa bora, mtakuwa teule ndio. Baada ya kufanya 1, 2, 3 mtaendelea kuwa bora, pengine kuishi na jirani zenu vizuri, pengine kuwatendeeni watu wengine wema, pengine kuwa watu wa Mungu, fanya ibada na nini, pengine yani Biblia imeweka pia masharti kwamba Mungu amesema nyie ni bora kuliko watu wengine, lakini ubora huo ambao nyie mtakuwa nao ni baada ya nyie sasa kufanya 1, 2, 3, yani yale ambayo yampendezaye mwenye vyote ama Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, walipewa zile amri 10 za Mwenyezi Mungu kwa upande wa Kristo.
Amina kweli.
Amri 10 za Mwenyezi Mungu. Katika amri 10 za Mwenyezi Mungu kuna aina moja inasema usiue.
Twende tuione hiyo.
Usiue. Sasa wao wameambiwa usiue, lakini wao sasa wamekuja kuwa wauaji wakubwa. Yaani ndo wauaji nambari 1, namba 1 duniani. Sasa kuna sehemu akaambiwa usiibe. Usije ukaiba. Lakini sasa hiyo neno usiibe, lakini wao wamekuwa ndo waizi wakubwa.
Wakubwa.
Yaani waizi wakubwa rasilimali za watu. Wamekuwa waizi wakubwa. Kuna sehemu nasema usimshuhudie mwenzako nini?
Uongo.
Uongo. Yaani usimshuhudie mwenzako uongo. Lakini wao ndo wamekuwa wakishuhudia wenzao uongo. Yaani wao ndo wamekuwa waongo wa dunia, yaani waongo wa dunia ya mwisho. Yaani waongo wa dunia ya mwisho.
Vibaya sana.
Wamekuwa wakitushuhudia uongo sisi wengine huku duniani. Kuna sehemu sasa ndio hiyo Yesu anasema kabla akiwa anaondoka,
Ndio.
anapaa kwenda kwa Mungu Baba huko. Biblia inasema kwamba Yesu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi.
Amina.
Aliwaambia kwamba katika amri zote hizo ambazo nimewapa, usimtamani mke wa mwenzio, zote ambazo nimewapa, amri kubwa, yani amri zote hizo zinabebwa na amri kubwa moja.
Ndio.
Yani amri kubwa moja katika amri zote hizo kuna amri kubwa moja inabeba zote hizo. Akasema na amri hiyo basi ni swala zima la upendo.
Asante.
Ni swala zima la upendo. Yani pendaneni. Ndicho ambacho Yesu ama Isa bin Mariam aliwaambia pendaneni, yani ishini kwa upendo.
Waislamu, unajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unajua aliwaambia nini?
Ndio.
Alisema unapokuwa na mwenzako au kwa mfano umeenda kuswali, ukimaliza inatakiwa umwambie mwenzako ninakupenda, na yeye akwambie ninakupenda. Yaani binadamu tunapendana. Unamwambia binadamu mwenzako ninakupenda, yani tafsiri, yani ile tafsiri, yani kwamba ndio maana kwa Waislamu unakuta kuna ule utaratibu ndio sasa hivi tu ambaye naingia msikitini nakuta maswali ukimaliza watu wanainuka mazima. Hapana, zamani mkimaliza mtazunguka, lazima mushikane mikono, yani kila mmoja anashika mkono wa kila aliyokuja msikitini siku hiyo, iwe ndogo mkubwa, wote mtapeana mikono, mtatia mikono usoni, mtashirikiana, yani lazima mugusane tu bila kujalisha unaamka wapi, uko wapi, ila kwa sababu aliyotukutanisha ni Mungu, sote mbele ya Mungu ni kitu kimoja kabisa. Mwandagasya.
Kwa hiyo sasa
Naam.
katika yote haya ambayo Wayahudi waliambiwa, viko vifungu vingi sana ambavyo vimeruhusu Wayahudi kuua, viko vingi sana ambavyo vimeruhusu Wayahudi kuua wengine, yani viko vingi sana, vingi sana.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini pia vile vile viko vifungu ambavyo vimewakataza kufanya hivyo. Unajua kuna Agano la Kale ambao utasema ni Torah, Torati ama Mikra, sheria zile, ni sheria 614 ambazo zilikuwa zinawaongoza Wayahudi.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa eh? Lakini Agano Jipya ambayo ndio Injili sasa hiyo, Yesu alivyokuja akasema nimekuja kurekebisha, sijaja kuharibu yale yaliyopita, nimekuja kuyarekebisha, sijaja kutengua, nimekuja kufanyaje?
Sije kutengua,
Kurekebisha tu baadhi ya mambo, ili mambo yakae sawa, kuyaweka sawa.
kuyaweka sawa.
Lakini sasa wenzetu hawa wa leo wamekuwa ni watu wa ovyo ambao wamekengeuka, wamekengeuka sio kidogo.